Tushasikiliza taarifa ya habari na tayari tuko na Calvin. Hivi ni Calvin au hivi ni
Calvin, Calvin.
Calvin.
Hello.
Yeah, C.
Okay.
Yeah, sio K.
Sawa. Sio K na sio R.
Yes. Yes.
Okay.
Yes.
Yuko hapa ndani na tuko tushaanza kupiga naye story.
Of course.
Juma alikuwa ameshaanza kumpigisha maswali kadhaa hapa.
Na yes. Yeah, na unamsikiza ndugu yangu Timo Sambwe. Au vipi?
Sawa bwana. Sasa bwana, huku na huku kuna huku bwana.
Sawa sawa.
Mastori ya town anasema bwana Kevin kama alipoteaga hivi. Alikujaga akapiga ngoma ngoma akapiga ngoma ngoma, watu tukaanza kaa kumzoea hivi, afu akapotea. Ilikuwaje bwana Kevin ukapotea yani kitambo kirefu kidogo?
Sababu zipo nyingi ila nitaongea sababu mbili tu. Ya kwanza ni shule.
Ah, okay.
Sasa hivi niko mwaka wa tatu account, ndo namaliza mwezi wa 7.
Okay.
Unasoma wapi?
Nasoma uhasibu pale Tanzania Institute of Accountants.
TIA.
TIA.
Yeah. Kwa hiyo sawa, elimu itaendelea, lakini kuna muda ilifika hivi nilikuwa nahitaji ku focus sana na shule.
Okay.
Mimi napenda kufanya vizuri, wanaosoma na mimi wanifahamu. Napenda kufaulu sana. Sitajinadi mpaka nimalize.
Acha.
Huwezi jua bwana.
Ila so far tuko vizuri.
Ila kwa huko tulipotoka mpaka hapa nafanya vizuri sana, yani sio kawaida sana,
Okay.
Form 6 ulipata division ngapi?
na napenda kufanya vizuri sana. Mimi sikusoma mambo ya form 6 huko, niatolee wapi?
Ah.
Sijafanya. Mimi nilitoka O level, nikaenda certificate moja kwa moja nini na nini.
Na ndio maana shule yake imechukua muda mrefu kwa sababu mimi toka namjua Kelvin.
6 years.
Toka namjua Kelvin alikuwa yuko shule.
Yeah, sure.
Yeah. Hivi ni kweli? Umeanza kunijua kabla sipo shule.
Kaka.
Shule lakini itakuwa O level.
Sasa si shule.
Sawa.
Yaani mpaka leo uko shule.
Kwa hiyo shule ilikuwa na umuhimu kwangu, afu nilikuwa nahisi nashindwa kubalance mizani.
Na ndio maana watu wanakuita kijana mdogo. Kwa sababu bado uko shule.
Haina shida. Haina shida.
Yeah, umekuwa kwenye shule kwa muda mrefu.
Yeah.
Kwa hiyo sababu hiyo tulikuwa tunaifahamu.
Hiyo sababu ilikuwa ni ya msingi sana na ya kwanza.
Yeah. Hichi kitu bado kinanitesa. Unasema unapenda kufanya vizuri. Form 4 ulipata division ngapi?
Form 4 nilikuwa na division 4. Sikufanya poa sana form 4, ila kuanzia certificate na kwanza kuna there's a motivation behind.
Okay. Yeah.
Baada ya kumaliza O level mimi nilifanya vibaya na niliamini kwamba maybe kwenye shule siwezi kufanya vizuri tena. Nakumbuka nilikuwa na tunafanya recording ya Joel Lwaga, sijui kitu kama hicho, maana Joel Lwaga ndo alinimotivate sana.
Zile za mwanzoni zile.
Nilikuwa kwanza sitaki kuendelea na shule.
I see.
Derek Martin, that's my brother, my friend, alikuwa ananiambia, wewe Charlie rudi shule. Kipindi hicho yuko diploma sijui hapo TIA.
TIA hapo hapo.
Rudi shule. Joel Lwaga akaniambia kitu kimoja, akaniambia mdogo wangu, sasa mimi nazunguka zunguka hivi, mimi nina cheti changu afu first class kiko nyumbani.
Degree ya uchumi.
Hiyo issue ilinipa hasira sana nakumbuka.
Yeah.
Immediately baada ya pale, wiki iliyofuata nienda kujiandikisha chuo, kaanza certificate and I was best student
Wow.
Okay.
kwa certificate. Sasa sitaki kutaja matokeo maana sio jambo la msingi, lakini safari yangu
No, ni inspiration.
Yaani tu kuwa best student ina maana una nini nzuri.
ya kufanya vizuri kaanzia kuanzia elimu yangu ya chuo mpaka huko.
Hiyo certificate.
Na hata sikuwa na qualified kusoma account certificate, nilisoma business administration kwa sababu nilikuwa na F ya hesabu.
Yeah. All the time.
Lakini from there nilikuwa napata A's za hesabu mpaka sasa hivi nini na nini. So kuna wakati ulifika, kwa sababu pia nina dreams za kwenye shule huko, nawaza kusoma kitu fulani huko, nchi fulani huko, sijui umeelewa.
Yeah. Yeah.
So elimu ina nafasi pia kubwa kwenye maisha yangu. So ilifika wakati nikawa nashindwa kubalance na bado nina plan kwenye elimu.
Yeah.
Sikutaka ni miss kitu fulani kwa sababu ya kitu fulani.
Okay.
Sitoviongea, ndo maana naviweka katika maneno ya kitu fulani, sijui unaelewa. Yeah, so that the reason why. Namba moja.
Namba 2.
Namba mbili, kilichonifanya nitulie pia, nakumbuka ilikuwa ni elfu mbili na ngapi? Kumi na ishirini, ishirini ishirini na moja hivi. 2021 mkataba wangu na Emma Gripa ulikuwa umeisha.
Umeisha.
Gripa music.
Gripa Music, yeah.
Yeah.
Mkataba wangu ulivyoisha katika terms za kurenew mkataba, mimi mkataba haukuwa favorable kwa macho yangu mimi hapa. So sikutamani kuusaini ule mkataba.
Okay.
Yes.
So from there sikutaka kurush vitu.
So unajua Mungu amenipa Immagripa tangia 2016 Gospel Star Search. Tuna miaka kibao, 2016 mpaka 21 ni miaka sijui 6, 5, sijui 7, sijui I don't know.
Yes.
Lakini nikaa sitaki kurush vitu kwa sababu nilikuwa nasubiria mtu sahihi ambaye Mungu ataniletea kwa ajili ya kuendelea kufanya kile ambacho nachokifanya. Lakini at the same time pia sikuwa na ile nguvu ya kusema naweza nikaendelea. Sijui kuna ile kuforce vitu ile.
Yeah.
I didn't want to do that. Kwa hiyo
Okay. Ilikuwa inakusumbua kiasi gani kwamba wenzio ambao mlifanya nao mziki wanasogea?
katika maisha yangu sinaga hayo mambo ya wenzangu wanafanya nini. Mimi I know I have my own calling. Na wakati Mungu ananiita hawakuwepo wenzangu. Hiyo kitu ishai kunitokeaga kipindi tuko Gospel Star Search.
Yes.
Immagripa anaamua kunisimamia, mwambia mdogo wangu I'll help you.
Yeah.
Si unajua?
Yeah.
Lakini sikuanza kufanya kazi mimi 2016, nianza kuachia nyimbo zangu 2019 kama sio 2018 mwishoni. 2016 ndugu zangu ambao nilikuwa nao Gospel Star Search walikuwa wanafanya kazi, wakina Beda, wakina Rogati, Kalengo, sijui wakina nani.
Yeah.
Nilikutana nao maswali, mbona wenzako wanafanya ufanye? Kwa hiyo Mungu alishanitengeneza namna ambayo siangalie wenzangu wanafanya nini ili mimi nifanye.
Yeah.
Naangalia yeye anataka nifanye nini kwa wakati sahihi nifanye. That's what I'm doing.
Tukumbushe mchakato wako wa Bongo Star na wa Gospel Star Search ulipokuwa.
Gospel Star Search. Wow, huyu jamaa Bongo.
Of course tuko Bongo.
Oh.
Tuko Bongo.
Gospel Star ambayo inafanyika Bongo.
Yes, Gospel Star Search.
Unajitetea.
Yes, hivi Gospel Star Search ni ile iliyoratibiwa na Chomoza, right?
Yeah, Chomoza wakishirikiana na Chomoza ndio hivyo Clouds pamoja na Faith ya ndio hiyo ilifanyika 2016 mwezi wa 11 mwishoni mwishoni.
Faith.
Ile ndo ya kwanza, ya pili ile?
Ya kwanza.
Ilikuwa ni ya kwanza.
Ya kwanza.
Inasemekana kuna mwanzo huko, mimi ni mdogo sijui sijazaliwa, I don't know.
Kuna nyingine.
Hiyo ilifanyika na kina Ruge.
Kipindi cha
Hiyo mimi sikuwepo sasa hivi.
Na kina Boss Ruge, yeah.
Hiyo hata generation yetu haipo, haijui hiyo ndugu yangu.
Yes, haifahamu.
Ah, wana timu jamani.
Kaka, mimi sio generation yako ujue.
Naelewa. So mchakato ulikuwa of course ndo nilikuwa nimeanza kuimba 2000 mimi nilijifunza muziki 2016 15 mwishoni. Sikuwa kabisa, sijui, maybe I had talent before lakini Mungu hakuimanifest. Kwa hiyo nilikuwa sijui kuimba kabisa, nilikuwa na I can sing flat fresh ambao nasali nao wananifahamu, they can testify.
Ile ya kila mwenye pumzi ile.
Yaani hata akina mwenye pumzi, kuna wale wenye pumzi fulani ambao kwa oji, mimi sikuwa oji kabisa, si unajua.
Okay, ulishikaga nafasi ya ngapi kwenye
Fifth place nilikuwa watano.
mtu wa tano? Mtu wa kwanza alikuwa nani?
Ya wa kwanza Fundi, na nitangulize na neno fundi, Suleiman Wilson.
Sure.
Yes.
Jamaa ali deserve kwa sababu ana uwezo mkubwa.
Yeah.
Sisi kama washiriki wenzake we have learned a lot from him kwenye maandishi, skills, everything.
Yeah.
He is perfect singer ambao mimi nishaikutana nao kwenye maisha yangu.
Okay, turudi kwenye swala la kwenye sijui niseme label iliyokuwa nakusimamia.
I'm proud of him.
Baada ya kuwa umetoka kwenye nani nyimbo zako zote kuwa umeisha.
Baada ya mkataba
Baada ya mkataba wako kuwa umeisha, tunaona nyimbo zako zote ambazo ulikuwa unazifanya hazipo kwenye page yako au kwenye YouTube channel ya kwako. Hiyo imekaaje?
Zilikuwepo zote.
Kwa sasa hivi yani ukizitafuta ziko.
Sasa hivi sina ile account ya mwanzo, haipo. Okay, someone hacked my account. Yani alihack account yangu afu akawa na post irrelevant content.
Okay.
Nadhani wote tunafahamu YouTube na mitikasi yao.
Unaposema relevant content unamaanisha
Irrelevant
Irrelevant.
irrelevant.
content. Kwa hiyo walikuwa na post vitu ambavyo vimekuwa banned au vimekuwa prohibited na YouTube kutokana na mimi account yangu YouTube wanafahamu ni ya mziki.
Aha, okay. Content ambazo
Unajua, kwa hiyo ukiposti kitu kingine ambacho kina mziki alafu kikahamu mtu fulani au vitu fulani, inakuwa ni shida kwao.
Yeah.
So they decided to terminate my account, na inawezekana kuirudisha, ku recover back, lakini it was a long process, na mimi nilikuwa nasikia tayari kuanza ku release project zangu. So
Ila kuna namna unaweza ukazipata zile nyimbo ukaziposti tena kwenye nani zako.
of course tulijaribu kufanya hiyo wanaita passing by, tulijaribu kufanya, lakini nikawaza haina maana. Mimi nikaja na this great idea kwamba nitazirudia hizo nyimbo as a remix na baadhi ya watu fulani, sitowataja wala sitoelezea how.
Okay.
Kwa mfano mimi naweza nikakwambia kwa Clouds Media tunayo archive ya nyimbo zako zote zenye quality ya 1080, sawa, HD. Tukikupa uziposti tena, haki zitakuwa za nani? Zitakuwa za kwako au zitakuwa za Kwako na Gripa Music au?
Ni za kwangu, ni za kwangu.
Okay.
Gripa Music gave me everything.
Okay.
Yani kufanya chochote kibaya. Walinipa kila kitu ambacho kinanistahili kunipatia.
Wow, bora umeiweka sawa hiyo
Kwenye hiyo tutaka tuiweke sawa hiyo.
kwa sababu rumors had kwamba Gripa Music ulikuwa ukiondoka ukiachana nao wanachukua miziki yote wanabaki nayo wao kama copyright yao.
Kama wao.
Copyright inabaki ya kwao.
Sijajua, labda hiyo utaratibu ulianza baada yangu na kabla yangu, lakini kwa wakati wangu, au labda ni grace, au labda sijui. Sitaki kuongea chochote kwa sababu I'm not better than anyone else. Lakini mimi kwangu hakufanya hivyo. Walinirudishia akaunti yangu kwa wakati, nilirudishiwa nyimbo zangu zote na zilikuwepo zinapatikana. Nakumbuka akaunti yangu imekuwa hack ni mwaka 2023 mwanzoni.
Okay.
Kwa hiyo na Gripa 21. Kwa hiyo unaweza ukaelewa hiyo interval ya muda nilikuwa navyo mpaka vyote vinapotea, na nyimbo zangu zinapatikana kwenye channel zangu za Boomplay, Audiomack, hizo ambazo nimezipoteza YouTube.
Na wow.
Kwa hiyo nimezipoteza YouTube tu.
Okay.
Basi fanya jitihada sasa uweze kuzipata zile. Zipo, hata sisi tunaweza tukakupa.
Of course zipo, lakini katika kuziweka katika maybe YouTube channel yangu naweza nikaziweka kwa namna mpya. Lazima nizi re-record kwa namna nyingine, kwa sababu when it comes to business, mimi ni mwanabiashara pia, nimesoma, kwa hiyo naelewa, siwezi nikaweka the same product ambao lisha, yani sasa umenunua sabuni, ushaitumia hiyo sabuni
Yeah. Product.
Alafu
imepotea, alafu unaitafuta sabuni hiyo wakati una uwezo wa kidogo innovate sabuni kile ile, afu ikaonekana kwa namna nyingine, alafu watu wakatamani tena kuiona.
tengeneza nyingine.
So that's what I want to do.
Kufanya mziki ukiwa umeanza kufanya mziki ukiwa bado kijana mdogo.
Nimeipenda hiyo. Kwa sasa hivi
Kwamba ameshakuwa. Kaka anang'ang'ania sana kukua. Kaka kuwa utayaona. Unang'ang'ania haya hayo tunakupa.
Sawa. Mpaka sasa hivi changamoto ambazo unakutana nazo, unajua ukishaanza kupata jina nini, tulikuwa tukufahamu. Hamna mtu alikuwa anakufahamu, lakini sasa hivi una jina na nini. Changamoto yake ni nini kuishi mtaani, maisha uliokuwa unaishi kabla hujawa na jina na unavyokuwa na jina, changamoto zake zikoje kwako specific?
Swali zuri. Kwa upande wangu, role model wangu mimi ni Paul Clement kwenye namna ya kuishi.
Kwa nini ulimchagua Paulo?
Naamini hata wewe tayari kichwani unajua kwa nini nimemchagua Paul. Paul ni mtu ambaye ni mkubwa sana, lakini ukiwa naye unaweza ukasahau kwamba ni mkubwa sana. Sijui kama unanielewa. Unaweza ukamzungumzia vyovyote unavyoweza kumzungumzia kwa sababu hujapata bahati ya kuwa naye karibu au kukaa naye. Sio lazima uwe una mahusiano naye, yani kuwa naye tu karibu hapo. Wakati ambao utakuwa naye karibu ndio utagundua hicho ambacho mimi nimekiona na nikaona ni kizuri mimi kukiiga na nimekiiga. So kwa upande wangu kweli changamoto zinakuwaga nyingi, zinakuwaga nyingi sana changamoto, lakini Mungu amenisaidia. Kwa mfano muda mwingi niko shuleni, kwa hiyo nitazungumzia shuleni. Nilikuwa full committed shule. Na shule hainisumbui, nishatengeneza system ambayo ni nzuri, ambayo ni favorable kwangu pia. Nakumbuka nilitengeneza system fulani ambayo watu wananichukulia tu kawaida kama kawaida, na kuna kipindi nilikuwa kabisa mtu akwambia ni fulani, nakataa. Wanaosikia watakuwa wana confirm huko na wasema nao, nakataa, naambia no, sio mimi, labda nafanana naye. Alafu baadaye mbeleni anakuja kujua tu, ni wewe mbona hukuniambia? Afu naambia sikukuambia kwa sababu moja, mbili, tatu. Kwa hiyo nitengeneza mazingira ambayo ni favorable. Hata mimi mwenyewe hata siku sijaingia chuo watu wanaweza kanisaidia, oh bwana kuna assignment moja mbili tatu, nikiongea hivyo unanielewa.
Yaani ukutaka kuishi ustaa chuo.
Ile life lenyewe ile siwezi kwanza hapo, maana ingekuwa maisha magumu sana. Ustaa kabla hujafika hiyo level ya kuishi hayo maisha ni mateso. I believe that. So namshukuru Mungu.
Nimejisikia tu kujua historia yako kwa ulipoishi, ulipozaliwa na kabla ya kujua kila mjini, kila mtu town hapa amekuja. Mwanangu ametoka Mbeya, Mkali nimetoka Moshi, kuna wadau kule wengine wametoka Moshi, wengine tunajua, wengine Iringa, sijui wapi, maeneo mbalimbali.
Iringa sijui, yani yote.
Wewe unatoka wapi?
Kila mtu alikuja na sababu yake.
Yeah.
Mimi bwana nimezaliwa Mount Meru Hospital Arusha.
Okay.
Mimi ni mtu wa Arusha.
Okay.
Ya, nimekulia Arusha. Nimezaliwa Arusha na nimelelewa na jamii ya Kimasai.
Okay.
Wewe ni Masai?
Kwa hiyo mimi sio Masai. Mimi ni Meru ila nimelelewa na jamii ya Kimasai. Mimi na Nawapenda sana Wamasai, wamenilea kwa namna fulani.
Okay.
Kwa hiyo mi ni mtu wa Arusha, na nilivyokuwa Arusha kabla sijaja Dar, sikuwa na hizo mambo ya mziki mziki. Mi nilikuwa nafanya sarakasi nini. Arusha that time sarakasi was something, man.
Yeah, sure.
Yeah, kwa hiyo maonesho nini, na nilikuwa na enjoy maisha yangu, nilikuwa naenda oji. So fanya sarakasi na nilipataga hadi scholarship, nilikuwa natakiwa niende Canada kwa ajili ya sarakasi, lakini mama yangu alirefuse kwa sababu yeye hakunilea sana.
Yeah.
Kama nilivyosema, nimelelewa sana na Wamasai. Kwa hiyo akaona nisepe afu yeye hajanilea itakuwa sio poa.
Okay.
Na hii pia ni mpango wa Mungu ili mimi nije kufanya hichi ambacho nachokifanya.
Ulichokifanya saa hizi. Basi sawa.
Ni Franco na ndio producer ambaye nafanya naye kazi.
Okay. Ndio.
Yeah. Nimemchagua Benny Franco kwa sababu ya skills ambazo anazo Benny Franco ziko correlated na what I really need kwenye mziki wangu.
Yeah. Yeah.
Na sijui pia I think it's a perfect time ya mimi kufanya na Benny Franco kama my producer.
Yeah.
Na yani huwezi amini tunaweza tukafika studio alafu tukawa tunajikuta wote tuna the same idea. Yani nashindwa kuielezea ikoje. Yani mnafika studio, the idea that I had is the same idea that he has.
Yeah.
Kwa hiyo yani imekuwa hivyo. Kwa na I think it's a perfect time. Kwa hata ikitokea siku pia nafanya na producer mwingine, tunaamini katika improvement, growth na levels, lakini pia na different ways ambazo Mungu anakuwa ananitumia mimi kufanya kazi na watu. Lakini pia niko nasimamiwa na one of my favorite sister anaitwa Grace. Wengi sana wanaweza kumfahamu kama First Impression kwa wale wanaofanya makeup na nini na nini na nini. Lakini anaitwa Grace Barongo, ni mke wa mume ambaye mume wake anaitwa Barongo. Yeah, this sister of mine ndiye ananimanage kwa sasa, lakini production zangu nafanya kwa Benson, lakini nafanya pia kwa Brother Samiona, na the coming project itakuwa natoka from Brother Samiona.
Yeah, okay.
Yeah, inaitwa Roho Mtakatifu.
Okay.
Nataka nianze na neno Arrival Roho Mtakatifu, of there is a song inaitwa God Father. Kwa nakuwa nimetimiza hiyo Holy Trinity.
Okay. Utatu Mtakatifu.
Yeah. So na nafanya kazi na Nsaji, nimefanya kazi na different type of producers kutokana na aina za nyimbo. Sasa hivi nafanya kazi kwa namna nyimbo hii inamfaa Brother Huruma Charles. Nafanya na Brother Huruma Charles. Siwezi kulazimisha Brother nani hapa Timothy afanye ngoma ambayo Brother Huruma anaweza akafanya poa. Yeah, that's what I'm doing, yo.
Yeah. Yeah.
Okay. Favi, mbona umeguna?
Kuna swali? Bwana,
Ngoja bwana, wewe Favi ameguna, hebu subiri kwanza.
Mimi nilikuwa nimemaliza mkataba, ila the new contract ambayo niliipata na Gripa Music ndo mimi niliona
Yes.
Ndio hizo sasa.
Yani
siwezi kwenda nayo.
Ndio hizo anataka sasa na
hiyo mimi ndo
Hizo
kuchimba hapo.
nataka.
sasa si za kimkataba jamani, kweli sidhani kama kisheria naruhusiwa kutaja.
Kwa sababu hujasaini mkataba.
Nilisema naweza nikatumia hekima za Suleiman. Suleiman alikaa kimya kwenye maswali kama haya. Yeah. Let me chill, let me chill, let me chill, let me chill.
So the new management ambayo sasa hivi unayo, huyu Grace ni management yako officially au ni mtu tu kama kujitolea officially?
Officially, yeah, she's my manager.
So the terms na nini ambazo unaziona huku ni nzuri zaidi ya zilizokuwa.
Favorable, that's why I'm here.
Okay.
Okay. Ila sio lebo, ni mtu tu anakumanage.
Management.
Okay.
Kwa hiyo manake kuna kila kitu ndani yake, na ndio maana kuna nafanya video, kuna kuwa na artwork, kuna kuwa na nini na nini na nini, kila kitu. Nafikiri itafika wakati sahihi ambao nitaelezea kabisa vitu ndani ya management. Yeah, I don't think if it's the right time now to talk about that.
Na huo wakati I hope itakuwa hapa.
Muhimu sasa kama
mimi na swali langu. Kumekuwa na maneno kwamba kumekuwa na ushindani wa kimatoleo kati yako wewe na Derek Martin ambayo mimi nishasikia and
Kimatoleo namaanisha kwa ngoma
Yani
Kuachia ngoma.
kuachia.
akiacha ngoma huyu anatoa ngoma, huyu anatoa ngoma, yani kama kuna mashindano fulani hivi ya kisirisiri ndani ya brothers hawa.
Alafu hao wana ni washikaji
Huwezi amini mimi ndo najua sasa hivi.
Acha masiara, acha masiara.
For real. Kwa sababu mimi has been nimekuwa kimya kwa muda mrefu and my brother Derek Martin alikuwa na release songs. Yeah.
Ah no, lakini
Na yeye ana haki ya kuachia back to back kwa sababu he had live recording.
yeah.
Tunajua live recording ina principles za kurelease nyimbo, sijui umeelewa.
Yes.
Lakini pia kama iko hivyo, I'm really happy and glad kwa sababu tunakuwa, kwa sababu mwisho wa siku hatutakiwi hata kuacha hizo space. Ni vile inatakiwa ni leo kesho nani kama simuona kama Friday nime release saa 2 ame release ndugu yangu Obi Alpha, nimesamehewa. Mimi nime release saa 4, sijui Kibongo wa Yesu ka release sijui muda gani. Yaani
Bella Kombo na release leo saa 10.
inatakiwa hivyo, yani saa 1 fulani, saa 2 fulani, yani mwisho wa siku watu wanapata full package kuhusu Kristo. Inafika hatua hata ile demand ya kumfahamu Kristo inaongezeka. Sema sasa ndo tumuimbe sasa huyo Kristo ni jambo la msingi.
Kwa hiyo unawaambiaje watu ambao walikuwa na hiyo that kind of rumors?
Ila hakuna ushindani kwako na Derek?
Hapana. Nahisi Brother Timothy ameelezea vizuri. Derek kwanza ndiye mtu amenifundisha mimi sauti ya tatu kwa po. Msisahau nilikuwa sijui kuimba. Nawakumbusha. Kwa hiyo he's more than a brother to me. Sidhani kama ni ushindani. Mimi nilikuwa sijui na naamini hata kwake na yeye kama anasikia ndo na yeye ameshtuka. Unajua kuna baadhi ya vitu watu can create, lakini pia ni nzuri kwa sababu competition inasaidia pia growth katika music in business
Uje.
orientation. Sio umeelewa?
Jamani, mjanja bana.
No, man.
Yaani kweli usitumie hekima za Suleiman hapa bana.
Nakaa kimya.
It was there. It was there.
Suleiman alikaa kimya.
No, mimi nimesikitika uliposema eti ndo kwanza umesikia hapa.
Of course, mimi nilikuwa yani kwamba kuna ushindani.
Kwamba ndo umesikia hapa. You had no yeah.
Ilikuwa ni ngumu mimi kusikia kwa sababu nilikuwa nimejitoa kwenye music cycle. Yani nilikuwa kwenye mazingira ambayo sijui chochote kinachoendelea kwenye muziki kwa huo wakati ambao niliamua kukaa kimya. Makusudi niliamua ni focus na shule. Kwa hiyo ungeniuliza chochote kinachohusiana na mambo ya uhasibu ningekujibu. Lakini sasa hivi ndo narudi, umeona, naingia sasa, najaribu sasa kuangalia na kutana na vitu vimebadilika, vitu kama hivyo. So
Unafikiri kuna fan base ambayo umeipoteza kwenye muda ambao ulikuwa umeamua kutoka kidogo?
sidhani kibiashara, business wise lazima nitakuwa nimepoteza kwa sababu principles za biashara zinahitaji consistency. Sijui umeelewa. Hiyo iko principle kabisa. Lakini kwa kuwa mimi na operate katika realm of the spirit, mimi sijui mwisho wa siku sawa naweza kaa na fan base, lakini our fan base ni
Bwana atakupa.
Walio wake atampatia.
followers. Ni followers, no, ni followers wa Kristo. Either tayari wamemwamini au bado hawajamwamini, sijui umeelewa.
Yeah.
Kwa hiyo kama mimi namtumikia Kristo na ni followers wa Kristo, wao wanakuwa updated na Kristo bila mimi kufanya chochote, kwa kutumia watu wengine wowote, sijui umeelewa. Doesn't need mimi kufanya kitu ili wao waendelee kumwamini Kristo, no. Hata wewe unaweza kufanya kitu wamwamini Kristo, na kama wanamwamini Kristo basi mimi sijapoteza katika ulimwengu wa kiroho.
Na una mpango wa kufanya live recording, Kevin?
Mpango upo na hii sio ni achievement ya kila mwimbaji. Kwa hiyo ila sio karibuni. Mimi I love perfection, I love, sio kwamba hizo zilizotoka haziko perfect nini, hapana. I love excellence. Kwa kitu changu chochote huwaga napendaga, sijui nashindwa kuelezewa.
Ukisikiliza, ukirudie, ukinini.
Yani hivyo. Kwa hiyo nahisi bado nahitaji kujifunza vitu, nahitaji kuelewa vitu, nahitaji kujiandaa zaidi kwa ajili ya kwangu mimi ni one of the greatest achievement kwangu. Sio tu kama ni mimi, sio kwangu, sio option ya kwamba sitaki kurekodi studio nifanyie live recording. No, it's a greatest achievement kwangu.
Ungekuwa unafanya leo live recording, nini ambacho ungefanya cha tofauti?
Kwa sasa hivi siwezi kwa sababu sijaambiwa na Mungu nifanye. Kwa hiyo hapa nikiongea maneno yangu ambayo nitakuwa nimekosea, sijaja kuongea maneno yangu hapa.
I never knew if this guy is talkative like this.
Haya, sasa hivi umesema umerudi kwenye mziki.
Sawa.
Je, una mpango labda kuajiriwa kufanya kazi nyingine pembeni au sasa hivi ni ministry tu?
Nafanya kazi Be Forward mamangu.
Oh.
Okay.
Niko Be Forward Company pale kama mhasibu na they really support my music, man.
Okay.
Sijui kwa nini nimesahau. They really support my music. Sisi kama Be Forward tuna Ni kama ni maagent wa kuuza magari.
Na basi.
Brother,
Baki na muziki huko usiende.
Wanauza magari.
brother vipi?
Huko usiende.
Brother tutakuchaji.
Sawa.
Umenichokoza.
Sawa, sawa.
Nilitamani kujua.
Anataka ajue kwamba kuna mziki tu au ameshajua inatosha.
Kashajua. Kashajua.
Mimi langu la mwisho ni kwamba tulikuzoea kabla hujapotea kwenye mziki, ulikuwa unafanya backup za waimbaji tofauti tofauti. Sasa hivi umekuja kivingine. Tutaendelea kukuona ukifanya backup, watu wakikuomba ufanye backup utaendelea kufanya au ndo
Au management itataka ilipwe.
Kwa mfano kabla hata ya kuondoka, kabla hata kumalizana na Gripa Music, kabla hata ya kupause kwenye music, mimi nilisha pause kufanya kama background vocals, japokuwa Paul is like my musical father.
now it's a new season and all that?
Yeah.
Kwa hiyo yeye anajua nimeacha na nimeshamwambia, lakini akiniambia uwepo siwezi nikasema sijui nini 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 nini.
Utakuwepo.
Kwa
Ila mimi nikija leo nataka kufanya albamu yangu utanigomea.
sijajua pia. Siwezi nikaongea. Ila hivyo kwa mfano hata hii the coming project hapo nafanya back vocal ya Genesis to Revelation.
Unafanya back vocal.
Yeah, kuna siku nishai kusikia somebody ana complain kwamba alikualika kwenye kanisa moja na management uliokuwa nayo wakawa na demand if a lot of money, na ile chepo ilivyoshindwa kufikisha ile amount ilibidi ushindwe kwenda. Je, msimamo wako ukoje kuhusu hilo?
Sio mimi mwenye taarifa sina. Huwezi amini. So, Zoruma una taarifa mpya kwangu.
Ila.
Ila Kevin bana, Kevin bana, Kevin.
Of course, sikia. Kwenye swala la mwaliko ni kawaida mimi kutokuwa nao, kwa maana yake si wameongea na management, lakini hata hizo complaints sijazisikia. Sijui, inawezekana zipo.
Kwa ngoja kwanza, ngoja. Kwa hujui kwamba management wakiwa wana kurelease wewe kwenda kwenye hizo makanisa, wanatoza hizo shilingi ngapi? Ulikuwa huna hizo habari?
Of course nakuwa na aware, lakini sio kwamba ni fixed sijui ni nini. It depend. Wao wenyewe ndio wana negotiate. Mimi sipo muda huo wanapoongea. Mimi kazi yangu kuambiwa bwana Calvin, we are going somewhere hivyo.
Kwa hiyo ya kwako ikifika wewe fresh. Wame negotiate shilingi ngapi wewe unakuwa huna habari?
Yani
Au labda tukusaidie kuweka hivi. Labda management yako ya sasa hivi ime take care hizo kind of concern kwamba kusifike level hiyo ya
yeah, of course.
Yaani makubaliano yenu kwamba
Hapo mnajua mnanitengenezea mazingira fulani na nawahakikishia nitayasema ya kwamba where I was and where I am right now. Mimi naamini it was the same na hata sasa hivi ni the same, kwa sababu mimi nimeenda sehemu ambazo hata kulipwa nilikuwa silipwi. Nimeimba sehemu silipwi, nimeimba sehemu napewa nauli, nimesafiri mkoani napewa nauli ya kwenda,
Okay.
Ila management ndio ime negotiate the deal.
nauli ya kurudi, natafuta mwenyewe. Ipo management ipo, manake imeruhusu kwenda. Siwezi nikaenda sehemu in the absence of understanding ya management au approval ya management.
Yeah. Lakini unakuta umetoka umeenda na umepata tu nauli ya kwenda pamoja na kurudi.
Ya kurudi yenyewe, watumishi wa Mungu walivyokuwa wazuri, ya kurudi yenyewe unaweza ukarudi kwa hela yako. Sijui umenielewa?
So ina maana management ilikuwa pia inaangalia kwamba akimwita Huruma tutamwekea hii hela, ila Favi nenda atakuwa tu nauli.
No. Yani najaribu kuelezea kwamba kama nilivyosema mwanzoni, mimi sijaisikia hiyo scenario. Na lakini kwa kumbukumbu zangu nimefanya huduma kwenye mazingira magumu zaidi. Rogate kokote alipo atakumbuka. Tushakwenda sehemu, tushaenda sehemu Dodoma.
Robert Kalenge.
Saa kurudi washikaji wametuacha. Of course, huwezi ukaenda sehemu bila kuwa na akiba yako, sababu sisi tunafahamiana wenyewe wa Bongo.
Chochote.
Umeelewa? Unaenda, unarudi, unagundua washikaji wametuchoma, unarudi unaumia kwa sababu mtu amekuchukulia poa, lakini mwisho wa siku ni
Okay.
Ngoja kwanza.
kazi ya Mungu.
Nataka kujua wametuchoma means hela ilikuwepo haujapatiwa ya nauli au wametuchoma hao?
Wamechoma kwa namna ambayo haikuwa agreed kwamba sawa, hautonipatia kitu cha kuondoka nacho, lakini utahangaikia mimi kwenda na kurudi.
Na kurudi.
Unanihangaikia mimi kuja, nimeshafanya kitu chako na kuondoka.
Kwani terms waga zinakuwaje? Terms zinakuwaje? Mtu anaposema nitakupa tu nauli, anaituma kabisa au inakuwaje?
Kwa jinsi ambavyo nimekuwa nikifanya, nimekuwa nikienda tu.
Okay. Kwa imani.
Yani that's how I used to. Lakini kwa sasa hivi it's quite different. Yeah.
Sasa hivi lazima tutume mpunga kwanza.
Mimi sijasema hivyo. Quite different. Inawezekana hata sitaki kabisa hela yako, nina hela.
Basi sawa. Tuambie neno lako la mwisho tumalizane na wewe hapa.
Neno langu la mwisho kwanza ni washukuru uongozi wa Clouds. You guys ni kama mmenilea kuanzia Gospel Star Search mpaka sasa hivi mnaweza kuona presenters wote nimesimamia harusi zao.
Yeah.
You guys are family. Kasoro Baza Huruma. Na Baza Huruma, yeah.
Inakuja.
Kwa hiyo lakini pia kwa watu
Tutaenda Kevin.
Utaisimamia.
ambao wanaonisikiliza, mi maombi yangu hayajawahi kubadilika, ni hayo hayo. Mi naamini nafanya kazi ya Mungu. Na mimi ni kijana kama umesema, nilikuwa mdogo, sasa hivi nakuwa mkubwa. Changamoto ziko nyingi za ujana, changamoto ziko nyingi za movement ya ukuaji na nini hivyo. Kuna wadada, kuna vitu vingi.
Hapo kwenye wadada Kevin.
Ngoja nimalizie speech yangu, si ndio?
Dada yako ana swali, endelea lakini atamaliza.
Baadaye sawa, haina shida.
Hapo kwenye wadada.
Kwa hiyo mimi nachokiomba sana ni naomba Mungu, nawaomba nyinyi ambao mnanisikiliza mniombee kile ambacho Mungu amekiweka ndani yangu kitokee.
Wakati amaliza.
Yani sio ajenda yangu, ajenda ya Mungu ndio iweze ikatokea. Kwa sababu I have my own feelings. Naweza nikaandika nyimbo kwa feelings zangu mwenyewe. Naweza nikatengeneza ajenda yangu kwenye mziki nikiamini ni ya kimungu, sijui umeelewa. Alafu nikawa out of the track bila kujua kama niko off the track, lakini kitakachonisaidia kusimama, kunitia nguvu, that's your prayer. Kwa hiyo mimi siku zote na sitoacha kuhitaji maombi yenu kwangu, hilo jambo la msingi. Bora msini support kwa namna yoyote, ila mniombee, sababu Mungu anao mysterious ways za kunisaidia mimi kufika sehemu.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Sawa.
Tutakusupport kwenye kila kitu pamoja pia na maombi.
Yeah.
Kwenye hiyo changamoto ya wadada Kevin. Vipi? Kwanza ameshapatikana mmoja ambaye na sisi tujiandae kutoa mchango, mimi na timu kwa kweli kama ulivyosema
Hata mimi nitatoa.
Mimi kweli naelekea kwenye kijana mkubwa,
uhakika.
Kweli.
lakini sio mkubwa kiasi hicho cha
Umekataa mkubwa zaidi. Umekataa mkubwa.
Alikuwa anautaka nanga ukataa akautema.
ya hicho kiwango cha kusema kwamba ndio mjiandae mchango. Ah, jamani.
Bado bwana.
Ah, bado.
Lakini kuona hapa pale Roho Mtakatifu kama unavyomuimba juu yako anakuonyesha hii.
Tumsupport tu kwa maombi.
Hapa of course sitaki kumsingizia Roho Mtakatifu. Of course sisi ni wanadamu. Sometimes you can have some feelings kwa mtu, lakini Mungu ndo anakusaidia kwamba bwana, chana hiyo issue, maybe it's not the right time au maybe she's not the right person. Sijui umeelewa. Me, I'm not currently in a relationship.
Yeah. Okay basi.
Lakini
Ndio hicho nataka basi, ndio hicho nataka, ndio hicho
Hiyo.
sisemi kwamba sina hisia na mtu.
basi.
Zinatokea kwa sababu mimi ni mwanadamu, lakini Roho Mtakatifu
Bwana Kelvin John, sisi tunakushukuru.
By the way, salamu zako kutoka kwa Baraka Makanda, anasema nakukubali sana na Mungu akubariki sana.
Nashukuru Brother Baraka. Thank you so much.
Hii ni Gospel Tracks ya Clouds FM na tuko hapa tumemaliza na Kelvin John, umepata kusikia vitu vizuri kutoka kwake, lakini sasa hivi tunao pia wageni wengine ndani ya nyumba. Alafu mimi nilipowaona bwana, cha kwanza nikauliza kwani hawa ni wainjilisti? Kaka Huruma akaanza kuniambia, bwana sio wainjilisti.
Kwa sababu kuna mmoja wa wainjili.
Kuna mmoja wa wainjilisti.
Kuna mmoja wa injilisti.
Na niwape shout out.
Wainjilisti.
Alafu inabidi tuwakaribishe wainjilisti hapa one day, eh?
Yes. Kwa kweli wanafanya vizuri. Kama mtu hawafahamu wainjilisti, by the way, kwenye jukwaa la Christmas Carols tulikuwa nao wale waliokuwa mama ilikuwa ni
Serious. Christmas Carol. Mama G. Mama Jesus.
kuna nani ilikuwa inaitwa mama nini?
Ni Maria, Maria na
Alitamkwa Mama G. Ilikuwa ni Mama G?
Ni
Mama G.
Yeah.
Mama G, Mama Jesus.
Mama G.
By the way, kabla tujaenda kwenye story nyingi, unaitwa nani?
Naitwa Sandra C.
Sandra.
Yes.
Wainjilisti wazo lilikuwaje kuianzisha the group?
Okay. Tulikuwa kanisani tukawa tunapewa nafasi kwenye events mbalimbali kufanya drama skits, yeah, kutokana na theme na chochote ambacho kilikuwa kinaendelea church.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo kikija chochote tunaitwa, tunajigather nini na nini na nini. Akatokea rafiki yetu fulani akasema kwa nini tusianzishe kitu fulani. Kwa hiyo tukaanzisha page, tukawa tunarekodi kabisa, kupost, kufikisha ujumbe. Yeah.
Oh, Baby G. Hey, nimekumbuka ilikuwa Baby Jesus. Yes. Nimefurahi sana kuwaona by the way. Karibuni sana.
Asante.
Asante, asante.
Yeah, sema sasa mwinjilisti ni mmoja, lakini kuna brother mwingine, kuna brother
Yeah.
Naam.
mwingine. Sasa karibuni sana.
Asante brother, asante.
Asante sana.
Yeah, nyinyi mnatokea kanisa gani na mmekuja na ujumbe gani? Labda tuanzie hapo.
Actually sisi tunatoka kwenye kanisa la VCCT ambalo okay, kwa majina naitwa Steven Oswald.
Naam, tungetamani kufahamu na jina lako pia wakati una yeah. Yes.
Naam. Ni mshirika wa kanisa la Victor Christian Center chini ya uongozi wa Dr. Huruma Nkone. Yeah.
Nadhani.
Kanisa lenu liko chini ya makanisa gani labda?
TAG, Tanzania Assemblies of God.
Ah, okay. Ah.
Yeah.
Sawa.
Naam.
Okay, kwa hiyo mmetokea pale.
Ndio.
Nyie ni idara ya wanafunzi, ni vijana au ni wamisheni au ni nani?
Tunaweza kusema tuko kwenye ni vijana, lakini pia tuko kwenye idara ya wanafunzi pia.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo nyie ni kutoka VCCT TAG, idara ya wanafunzi.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Wewe ni
Okay, samahani, idara ya wanafunzi na vijana tofauti? Vijana ni kwamba ni wa mtaani na nini pamoja, si ndio?
Unaweza ukawa kijana lakini sio kwenye idara ya wanafunzi.
Wenye kazi, wenye nini. Alafu wanafunzi ni wale wanafunzi tu.
Ndio.
Ni wanafunzi wa vyuo pekee au
Oh. Au mpaka wachekechea.
Hapana, ni wanafunzi wote. Tunaweza kusema ndio.
Ah, okay. Okay.
Kwa nini mpaka mbona unafika kwenye wanafunzi?
Ah, sasa si okay. Kwa hiyo hii ni idara sasa hivi iliyokuja ni ya wanafunzi.
Ndio.
Ah, okay. Wewe ni nani kiongozi?
Kwa hapa mimi ni mwenyekiti wa event hii ambayo ina
Ah, mwenyekiti wa event. Mwenyekiti wa idara ya wanafunzi? Hajafanikiwa Aha.
hatujaweza kufika naye hapa. Ametutuma kama wakilishi wake.
Okay, karibuni sana.
Sawa sawa. So tuko na brother mwingine. Jina lako ni nani brother? Tumeshamfahamu Sandra, tumeshamfahamu brother pale. Na wewe ni?
Okay, mimi naitwa Zaburi Chaula.
Zaburi.
Ya, Zaburi Chaula.
Okay.
Okay. Unaitwa Zaburi.
Kuna wazazi wakiwa wanachagua majina wanachagua.
Yeah.
Naweza nikapata mtoto nikamwita Sandra.
Wewe unapenda kuimba sana eh? Au ni mtu wa mashairi sana au ni mtu wa nini?
Mimi napenda muziki.
Unapenda muziki?
Kwa hiyo jina lako limesadifu kile unachokifanya sasa hivi.
Kabisa.
Okay.
Unapenda muziki na wenyewe unakupenda au
Karibu sana.
Mimi ni wewe nakupenda pia ule upande nakupenda pia.
Unapenda nakupenda pia. Sawa sawa.
Na wewe kwenye idara ni kiongozi idara ya wanafunzi?
Hapana, hapana, hapana.
Ah, wewe ni mmoja kati ya wanaidara.
Ya, mimi ni member.
Aha.
Yeah, safi kabisa.
Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
So idara ya wanafunzi VCCT kuna nini?
Actually tumefika hapa kwamba tarehe 20 mwezi huu tuna tamasha letu kubwa ambalo linafanyika kila mwaka na huwa linafahamika kwa jina la Trap.
Trap.
Oh, okay.
Yeah.
Tarehe 20 Jumamosi.
Jumamosi ijayo.
Okay.
Ndio.
Trap.
Yeah.
Trap.
Trap manake?
Trap ni kifupisho cha maneno take risk and prosper.
Oh.
Kabla hajaendelea naomba niweke sawa hapa. Hawa hapa wamekuja, huyu kweli ni mwanafunzi lakini wamekuja kwa niaba ya idara ya vijana chipkizi, teenagers.
Yeah.
Okay.
Ambao ndo wanaandaa hiyo program inaitwa Trap.
Ah, trap.
Sasa mbona unaendelea kuchanganyikiwa? Anyway. Sawa.
Tutakuelekeza taratibu.
Haya.
Ah, okay. Sawa sawa.
Yeah.
Trap.
Yeah.
Take risk and Okay.
And prosper.
Okay.
Kifupisho chake wakati wa ubunifu wenu hakikuwasumbua kidogo kwa sababu trap, hii trap ni kama mtego, sio?
Ndio.
Kwa lugha ya Kiingereza nyingine.
Yeah.
Lakini kwa sisi ambao tunafuatilia pia mziki wa duniani huko, trap ni aina ya mziki pia.
Yes.
Yeah.
Kama kufoka foka fulani karibu iende hivi, yeah.
Kufuka fuka fani ya namna nyingine. Ya namna nyingine.
Okay.
Haikuwasumbua kipindi mnafanya ubunifu?
Hapana.
Okay.
Hapana.
Kwanzia inafanyia ubunifu. Hii trap ilianza nadhani 2021.
Yeah.
Ilikuwa ni kama theme ya event.
Yeah.
Lakini kwa sababu ili catch attention, kwa sababu kama ulivyosema trap yani ina kama sintofahamu fulani hivi.
Yeah.
Kwa hiyo ika catch attention, lakini ukipata kirefu chake cha Take Risk and Prosper, ndio maana tukaendelea na tukaibrand event ikawa inaendelea hivyo hivyo kwa miaka ifuatayo.
Yeah. Okay, wakati mnatoa maelekezo hapa kuna kitu kimenichanganya kidogo.
Yes.
Ni idara ya wanafunzi au ni idara ya chipukizi?
Chipukizi.
Ndio maana Favi was a little bit confused.
Yeah.
Okay, ni idara ya vijana chipukizi inaitwa TCG, The Chosen Generation, ambayo ina accommodate teenagers wa kanisani kwetu kuanzia 13 mpaka 19 na wanaoendelea wanaochagua kubaki.
Okay. Yeah.
Yes, kwa hiyo ni specifically idara ya teens kanisani, vijana chipukizi, yes.
Kama kina Sandra.
Vijana chipukizi. Hapo mostly ndio maana inachanganywa na wanafunzi kwa sababu
Ndio.
Vijana chipukizi wanaanzia ngapi hadi ngapi?
vijana wengi wanakuwa ni wanafunzi.
Umri?
13 mpaka 19.
13? Ah, mpaka 19.
Mpaka 19.
Yes.
Okay.
Yeah.
Nyinyi ni chipukizi?
Hapana, sisi sio
Hapana.
Ah, mmechagua ku aha.
chipukizi, lakini ni part of tunawasaidia sasa chipukizi. Tushavuka.
Hao wametoka kuwa chipukizi, kwa hiyo wana
Tumetoka huko, tuseme tumetoka huko kwa chipukizi.
Wamelelewa
Tumelelewa huko.
Okay.
na idara ya
Ndio.
sawa sawa, ndio mentors sasa hivi wa hiyo idara.
Wachipukizi.
Okay, sawa sawa. So tarehe hiyo 10 na
Tarehe 20.
20 mwezi wa 4.
20 Jambo limeandaliwaje? Yani likoje? Content ndani ikoje?
Natamani kujua hii trap huwa inahusisha nini? Yaani ni event trap but imebeba nini?
Yeah.
Actually hili tamasha ni tamasha ndio linakuwa linatoa fursa kwa wanafunzi ambao tumesema kama ni teenagers ambao
Ah, ni tamasha. Okay.
Yes.
kuanzia umri wa miaka 13 mpaka 19. Ukiangalia kwenye hiyo range most wanakuwa ni wanafunzi ambao wako elimu ya sekondari kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Yeah, ndo teenagers mostly unawakuta kwenye hili group.
Oh.
Kwa hiyo huwa ni event au ni tamasha ambalo linatoa fursa kwa wanafunzi hao kuonesha vipawa mbalimbali ikiwemo dance, kuimba, maigizo na kadhalika.
Yeah, lakini pia tamasha limekuwa organized specifically kuwafikia watoto wa sekondari. Kwa hiyo hata kwenye neno la Mungu pia tuna program ya jinsi social media na mental health ambavyo sasa hivi inasumbua. Yes, kwa hiyo kila kitu kimeandaliwa ili iwafikie wanafunzi specifically.
Yeah.
Yeah.
Okay, kwa mfano je, mnachukua like initiative ya kwenda kwenye shule kuwaalika wao wanafunzi, kwa sababu mnaowataka ni wanafunzi na wengi wapo huko mashuleni, labda hiyo mnafanya?
Ndio. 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 Hiyo kitu tunafanya na tumeanza publicity toka wiki iliyopita.
Okay.
Waliporudi shuleni tukaanza kujigawa kwa ajili ya publicity na kulikuwa kuna sikukuu katikati hapa tukiweza kuna nini.
Yeah.
Kwa hiyo initially tumeanza siku ya Ijumaa ambayo ilikuwa ni juzi. Ndio tumeanza kwenda mashuleni na mwitikio umekuwa mzuri.
Okay. Okay.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo yani kwa miaka yote oga tunakusanya wanafunzi kutoka vyuo, I mean shule zote za sekondari ambazo ni za boarding lakini pia za day. Kwa zile shule ambazo ni za boarding oga tunapeleka usafiri, kwa hiyo ni rahisi kuwapelekea wanafunzi usafiri. Kwa day oga kuna zile location. Kwa mfano kama mtu yuko karibu na labda Tambaza, ataifuata gari ambayo iko karibu na Tambaza, lakini kuna na vile vituo ambavyo mwanafunzi anaweza kupata usafiri unaomleta karibu na nani. Ni ngumu kuenda kusema umfuate nyumbani kwake. Kwa hiyo tunakuwa tuna zile centers.
Yeah.
Okay. Mfano mimi nimesikia kuhusu nani, lakini mimi sio kijana, sio chipukizi, siko shule. By the way niko mtaani, labda ni mama, nina mtoto tayari mmoja na nini na maisha mengine, lakini nimesikia kuhusu hii kitu na nimetamani kuwepo. Inaruhusiwa kwa watu wa rika lingine kuwepo?
Of course inaruhusiwa kabisa kabisa kwa sababu namna yani hatuishi peke yetu. Hata kama kwa mfano mimi nimevuka, kuna kijana chipukizi fulani ambao unaweza ukafahamu yani anahitaji kitu. Kwa hiyo you can go there to see vijana chipukizi sasa hivi wanaishije, wanakuwa na experience gani, wanahitaji vitu gani. Kwa hiyo inaweza ikawa hata kwa mzazi anapenda kuona vijana chipukizi wake, anaweza akawalea kwa namna gani. Yeah, maybe event kama hiyo itamuattract kujua yani ampeleke atapata kitu gani. Kwa hiyo very welcome.
Lakini unajua tu kwamba event imeandaliwa kwa ajili ya vijana chipukizi. Kwa content wise ni vijana chipukizi. Usije ukafika pale ukasema mbona event kaya ya vijana, yani imekaa ki vijana chipukizi kuanzia the way MCs wanafanya, kuna namna yao the way wanavyoongea, yani is kwa ajili ya vijana chipukizi. Usije ukafikiri ni content kama ya ibada ya Jumapili.
Okay, sawa. Itakuwa na nini na nini ndani hili tamasha la vijana? Trap, nini na nini ipo ndani?
Okay, tuna posters, tuna flyers ambazo zina indicate kuna nyimbo, I mean kuna singing, kuna dancing, kuna drama. Atakuwepo Mkululi Bebe akituhudumia kwenye upande wa music, atakuwepo Mr. Sam Sasali akiwa anatoa
Neno
neno pamoja na baba yetu wa nyumba, Pastor Reverend Dr. Ruma Nkone atakuwa akituhudumia kwa neno la Mungu, lakini pia tutakuwa na dancing from Hypers 255 watakuwa wanafanya.
Oh.
Oh,
Mshikaji wangu anakuja.
Yes, na pia tutakuwa na mimi niki represent wainjilisti.
DJ Sam.
wainjilisti wapo pia pale.
Wow.
Tutakuwa tuna drama kali sana.
Ila Huruma anapenda injilisti mpaka nizidi.
Yes.
Ah, no,
Mda wetu sana kwa kweli mama yako.
Figisu. Alafu Sandra, if you remember well, Wainjilisti ilianzia kwenye group letu.
Yes.
Alafu mkajitoa.
Tutajua tu.
We had the idea of Wainjilisti serious.
Fabi,
Acha kujielezea sana.
I won't say that.
It's okay.
Alafu mwaka tumekataa kujielezea sana.
Wakajitoa nikaona nikasema basi jambo jema. No, mimi nimeongea kitu kingine.
Sasa ngoja huruma, wenzio wote wanaigiza, wewe ungeenda kufanya nini?
No, mimi ni kati ya watu ambao serious nilishakuwaga na idea nikamwambia guys we have to establish something.
Yeah.
Sawa, yaani wenzio wote wanaigiza, wewe ungeenda kufanya nini?
Group hilo. Nikawaingiza wote tukawa kwenye ile group wote.
Ana mawazo makali sana.
Baada ya pale wakajitoa.
Wakakutoa.
Of course
Wainjilisti wenyewe wanampenda Mungu. Sawa, tuendelee.
Yes.
Na kitu kingine?
Nini tena?
yeah, kuna kingine?
Mkulibebe mnayemwongelea ni yule wa Afrika Kusini.
Yes.
Kwani
Okay.
Ni huyo huyo.
Ndio huyo, wala hata hujakosea.
Najaribu kuwaza kwa sababu pia msikilizaji ni kama mimi.
Hamna mwingine.
Mkulibebe.
Mkululubebe.
huruma, hebu wape kionjo wazee.
Yaani kwa kweli.
Na cha kingine hapa wamesahau kuwataja Agape.
Yeah.
Yes, Agape.
Yeah, kuna Agape pia.
Oh, wow.
Agape.
Kwa mwanangu mtapiga sasa hivi.
Agape Gospel Band.
Mtashtua za wazee 24 sana.
Wazee 24.
Hatari.
Tunawakumbusha tu ni kwa ajili ya vijana chipukizi.
Tuko naye vizuri.
Yeah.
So guys, tutakuwa na kiingilio.
Hapana.
Hapana, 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 ni free.
Hakuna.
Hiyo hadi Mzaburi amejibu.
Zaburi, utaratibu ukoje wa kuwafikia sasa, kuwapata wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali, teens au kuwapata?
Okay.
Yeah.
Tuna
Sehemu ambazo usafiri utapatikana.
Yeah.
sawa. Kwa tunafika mashuleni na tuna kama tulivyoandika kwenye poster hapo, tuna provide usafiri.
Ndio.
So tunafika na gari shule, tunawachukua sababu tukienda kama hivi tumeenda Ijumaa, tumeenda kuonana na uongozi wa shule kutupa ruhusa ili in the coming week tupite katika vipindi vya dini tukutane nao wenyewe.
Ndio. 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 Ndio.
Sawa, tukishakutana nao tunawaomba rukoo kwa watu ambao wataweza kufika, tupate idadi, then tunajua tunakuja na gari ya watu wangapi.
Kwa tent.
So tunapita kila shule kuchukua hiyo idadi, na hiyo Jumamosi sasa tutakuja na gari ambalo litawachukua, litawaleta kwa free entry, free transport na nini. Baada ya kuhudumiwa kiroho watahudumiwa kimwili pia.
Misosi itakuwepo.
Mamisosi yatakuwepo kwa sababu ni wanafunzi chipukizi.
Maana kutakuwa na chakula cha bure.
The next part, yeah.
Yeah.
Ingekuwa vijana kina Favi tungeacha aende zao.
Ila hata nikija kwenye chipukizi.
Coupon wanapewa wanafunzi tu. Kwa kweli. Yeye mtanda
Tutakuwa nauliza dada ID yako.
Au umetoka shule gani?
Au dada shati yako ya shule? Hapana. Unakuja tu kwa sababu watakuja pia walimu wao walezi wanakuja, walimu na nini. Kwa hiyo
Fabio tutamfanya kuwa mwalimu mlezi wa shule moja.
Taingia hata mwalimu.
tutampa ulezi.
Mwalimu mlezi wa Gospel Tracks.
Kwamba ulezi. Sawa. Lakini pia kwa wale ambao labda ni hawapo mashuleni, kwa sababu ni vijana chipukizi wote, ila sisi tuliona ni rahisi zaidi kuwapata mashuleni. Ila kwa mwingine anaweza kawa anasikiliza sasa kipindi hayupo shule, na tuna namba hapa ambayo anaweza akapiga akatuambia yuko sehemu gani, tukamwelekeza sehemu rahisi ya kusogea ili gari mpitie.
Ndio.
Naomba nihitaji namba ni 07 17 56 75 00.
Hebu tena.
Namba nirudie. 07 17 56 75 00.
Safi. Okay. Sawa, kwa tushajua ni bure, chakula kitakuwepo kwa wanafunzi. Inaanza saa ngapi?
Ya, samahani, naomba niongezee hapo kwenye jinsi ya kutupata pia.
No. No.
Pia kama ni mtu anaweza kawa ana simu, ana smartphone na nini, anaweza akaja kwenye account za VCCT Mbezi Beach, account za kanisa, aka drop comment yake pale.
Ndio, ndio.
Nataka nani kufika jamani trap na nini sijui na nini, akatoa maelekezo yake pale na nini, tutaipitia, tutamjua yuko wapi na nini, atafika.
Okay.
Na kuhusu kwanza ni saa 3.
Saa 3 asubuhi mpaka.
Saa 3 asubuhi tunarudisha makwao saa 9 mchana, kwa sababu leo ni wanafunzi na wanaishi makwao, na yes, kwa ajili ya usalama zaidi.
Okay. Safi. Oh, safi.
Imekaa kiwanafunzi yani.
Safi. Mtoko fulani kwa wanafunzi. Oh, that's good.
Yeah.
Ase hongereni sana.
Asante sana, asante sana.
Salamu nyingi mzifikishe kwa uongozi wa kanisa.
Okay.
Ni kitu kizuri. Wanafunzi ni kundi maalum sana, especially vijana wanaochipukia hapo, kwa sababu kuna issues nyingi sana zinaendelea kwenye jamii, kizingatia kwenye mitandao sasa hivi
Yeah. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Ndio.
mambo ni vagrant.
Yeah, kwa sababu kila yani jamii inasema kitu chake na duniani kwa kila kitu inasema kitu chake, na sisi tunatamani kama kanisa, kama church, kama mwili wa Kristo, na sisi tuseme.
Church.
Umeona? Na sisi tuseme na vijana wajue kwamba bado kumbe Kuna neema ya Mungu bado.
Kuna neema ya Mungu.
Yeah.
Sawa sawa. Karibuni sana next time. Naamini dude litapendeza, itakuwa nzuri na trap itang'aa au vipi eh?
Ni hatari.
Yes.
Ni hatari.
Hakika sasa.
Yes. Timothy ana cheo gani kule kwenye trap?
Mimi naomba nikitunze. Nimesikia hapa cheo cha bwana Timo na anaact kama hajui.
Hapana. Ameact kama anajua. Alikuwa anatusaidia.
Yaani mimi ni mjumbe.
Mwenyekiti.
Mimi ni mjumbe tu.
Ni mjumbe mwenyekiti.
Mjumbe.
Mke wangu mimi kule
Wajumbe.
ni kati ya viongozi wa TCG, kwa sisi ni mwili mmoja.
Mweni mwenyekiti.
Hapo mmelibeba kama kifamilia.
Nimebeba katika ufalme wa Mungu.
Gospel tu. Jumapili hii. Yes, tokea saa 12 za asubuhi tumekuwa tukiongea kwamba tutakuwa na our brother, our legend. We all proud of him. Wengi sana na wasemaji wengi. Nikiamini hivyo, our brother John Lissu, mtu ambaye kiukweli tunamtaja kwa mengi sana mazuri ya mwanzoni, na tumeona ni vyema sana tuweze kuwa naye, na kimsingi tumekuwa tukimsubiri kwa muda mrefu. Karibu sana our brother John Lissu.
Asante sana Huruma.
Tunafurahi umekubali kuja kwenye interview. Najua imekuwa ni kitambo tukikutafuta.
Sijawahi kukataa lakini.
Issue ni ratiba nyingi. Weka record sawa. Yes, of course, ratiba nyingi. Mara mwisho tumeongea ulikuwa Iringa, nani ulikuwa Dodoma, sio? Kutoka Dodoma ukaenda Singida.
Ndio.
Kutoka Singida ukaenda wiki hiyo ikifika labda ndo na umetimiza ahadi.
Yeah. Ni kweli.
Asante kwa kutukubalia kuja.
Asante.
Brother John Lissu, karibu sana.
Asante sana.
Na najua umepitia mengi mpaka kutimiza miaka 30. Tumekuwa tukizungumza swala la miaka 30 tokea, of course, tulikuwa last year, mwaka jana, na kulikuwa kuna mipango kadhaa tulikuwa tumeanza kuongea, lakini kwa namna fulani hivi tukaweza kutulia kidogo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Labda utatuambia safari ni nini, lakini kabla ya hilo
Yeah.
tuambie safari yako ya miaka 30 unaionaje na ni kitu gani ambacho kimeweza kukusaidia wewe kuweza kudumu toka yeah.
Yeah. Actually kilichonisaidia kudumu ni kuwa sehemu sahihi ambayo Mungu ameniitia kuifanya. Yeah, I think hicho ndio kuna mafuta yake ya kukusaidia. Yaani haustruggle kufanya vitu, bali unajikuta tu ni automatically vitu vinafanyika na vinatokea.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu uko sehemu sahihi. Ukiwa sehemu sahihi nafikiri hauta struggle kwenye vitu vingi sana. Lakini nimemwona Mungu kwenye huduma yangu kwa muda wote huo.
Ndio.
Kama ulivyosema mwaka jana tulikuwa tufanye event ya kuadhimisha miaka 30, lakini vikatokea vitu vingi.
Yes.
Actually niliumwa karibia na huo mwezi ambao tulipanga.
Ndio.
Sasa kwa hiyo na tayari tulishaanza mazoezi, tumefanya mazoezi like 2 months, alafu ghafla nikawa sijisikii, afya yangu ikawa sio nzuri sana.
Yeah. Yes. Ndio.
Kwa hiyo ikabidi nisitishe kwanza, ili nikae sawa, ili nikae sawa. Lakini yote ni mema, Mungu ana mipango yake. Kwa hiyo naamini kila kilichokusudiwa kitatokea.
Okay.
Yeah.
Yeah, speaking of that, kwa kujali, umeongea swala la afya hapo.
Yeah.
Ni kama miezi minne fulani hivi iliyopita, kama niko sawa sawa kwa kumbukumbu zangu, tuliona ulipost na kutuambia katika mtandao bila kutuwekea picha kwamba umepata ajali ya moto na imekuunguza mikononi, usoni, and tunavyokuona kwa kweli unaendelea vizuri.
Yeah.
Lakini hem, tuambie kinagaubaga ni nini haswa kilitokea na ilikuwaje?
Actually ilikuwa niko nyumbani na nimefanya fanya usafi, nimetoa toa vitu vya zamani, nikapeleka kwenye mahali pa kuchomea takataka, na sikujua kama kuna mtu alitupa dumu la petroli.
Oh.
Yeah, yani na kwamba ilikuwa imeshamwagika I think. Kwa hiyo nilipoenda nikasema ngoja nichome. Kwa hiyo niliinama kabisa, nawasha kiberiti. So unajua unawasha, unabembelezea moto kama taratibu utaanza kuwaka.
Alafu ghafla umejikuta ni pau, yani mpaka nyumbani kwangu ni karibu na barabara, nafikiri unapajua.
Yeah. Yeah.
Watu walibidi waje, yani kwa sababu mlipuko ulikuwa
Yeah.
Ulikuwa mkubwa.
mkubwa sana. Na asante Mungu kwa sababu gari ilikuwa mbali kidogo na pale, kama ingekuwa pale labda ingekuwa ni vitu vingine.
Eh.
Kwa hiyo moto ukawa umenivaa usoni, mikononi, kwa sababu lakini Mungu ni mwema, Mungu ni mwema.
Mm.
Nimerecover, nimepona na naendelea vizuri kwa kweli.
Mm. Okay, maeneo ulioweza kuumia, of course usoni tunakuona hata kwenye domo kidogo, kwenye mikono.
Yeah.
Labda kuna maeneo zaidi ya hapo yalipata madhara?
No, ni mikono na uso.
Okay.
Uso ndo niliungua na mkono wangu wa kulia basi sana.
Okay.
Yeah.
Pole sana.
Oh.
Mimi alipotuma ile message kwanza nilishtuka, sasa sijui nimpigie, sijui nimfanyeje. Nikasema watu tumtumie message kwa sababu huwezi jua hata kama simu yenyewe anashika.
Yeah.
Niliogopa maana moto bana, na mpaka amesema siwezi kutuma picha kwa sababu za usalama.
Yeah.
Nikasema inaweza ikawa imefika mbaya kidogo.
Yeah. Yes, katika muda ule ulikuwa ni muda wa tension ambao ulikuwa hospitali, labda ndo una hujui hali itakuwaje, vidonda ulivyopata labda vitaponaje, vitakuachia makovu kiasi gani au ilikuwaje?
Yeah.
Wakati unatuma una post ile ulikuwa hospitali tayari.
Yeah.
Nilikuwa hospitali wakati na post ile post. Kwa sababu niliona baadaye watu wasije wakawa na maswali baada ya kuja kuona mbona John Lissu huyo amebadilika. Kwa hiyo nikasema ngoja tu nitaposti ili kupunguza hayo maswali.
Yes.
Lakini otherwise Mungu ni mwema.
Mm.
Ilikuwa mbaya actually.
Yeah.
Ilikuwa mbaya kwa sababu kwa watu ambao wanaangalia unaweza
No.
Oh my God.
ukaona picha ilivyokuwa. Kwa hiyo ninachomshukuru Mungu ni kwamba nimerecover so
Eh bana.
Kweli.
fast. Yaani kwa kweli ilikuwa ni
Sasa tunafanyaje kwa watu wetu wanaotusikiliza? Ndugu msikilizaji, kungekuwa kuna namna ya kuview once, tukutumie uone mara moja.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, lakini asante Mungu, yani ni muujiza yani kwangu, kilichofanyika Mungu alichokifanya kwangu, yani ni muujiza kwa sababu nilivyokuwa na nilivyo sasa, yani mtu hawezi kujua.
Yes. Mm.
Yeah.
Pale mazingira ya nyumbani hamna kitu, vitu vilipata athari labda ya moto, nyumba, gari?
No, hapana. Hapana.
Okay.
Yeah. Hapana.
Okay. Oh, that is God. Mungu alikusaidia sana. And now I can understand.
Yeah. Yeah.
Jamani, huyu mtu wa Mungu aliumia. Mimi nimeona picha. Sisi tunakuomba. Hivi kuna possibility ukapost hiyo picha tukatoa ruhusa yani? Au nipe hata mimi ni post afu nasema baada ya masaa 3 naitoa au saa 1.
Naifuta. Masaa matatu mengi sana tutakuwa amesha screenshot sana.
Mkuu, naomba exclusive mkuu. Watu wanifollow mkuu. Just 1 hour. Please, nitaomba tu yes kwa sababu yeah.
Wana wakubwa kaka. Wana wakubwa. Tutakuwa tumesha screenshot.
No, ni muda gani nitoke? Dakika 5.
Nataka uweke ndani ya nusu saa, labda nusu.
No, nusu saa. Kwa nusu saa.
Mimi nikwambie tu kwamba ubaya wa social media ni kwamba the moment umepost
Wao wajue ya kwamba John salama ilikuwa mbaya basi.
Ilikuwa mbaya.
Guys, John Lissu aliumia.
Ukishapost yani itaenda.
Serious. Mimi
ilichukua muda gani wewe kurudi hivi sawa?
2 months.
Oh.
Yeah, 2 months.
Na hospitali ulikaa muda gani?
neema ya Mungu imekushikilia
Hospitali nikaa kama siku 3-4. Yeah.
Sawa. Sawa jamani, tuko na John Lissu hapa anatuelezea experience yake ya kile kilichotokea. Alipata ajali ya moto na kwa kweli kwa sisi picha tuliyoiona hali ilikuwa si nzuri kabisa, lakini tunamshukuru Mungu ya kwamba amerejea na tayari alishaanza kufanya na huduma na
kabisa. Kweli Yehova yu hai.
Kabisa.
Sawa. Huruma hapa amezungumzia kwamba John Lissu amefanya huduma kwa miaka 30 ambayo sisi tumeanza kukuona kwenye live recording hapa 2003 hivi.
Yeah.
Na muziki kama ulianza 93 hivi tukipiga hesabu za haraka haraka.
Yes. Yeah.
Sasa hapa katikati kabla umeanza muziki mpaka unakuja kufanya live recording, nini kilikuwa kinatokea kwenye mpaka tunakuja kumuona John Lissu hapa?
Yeah. Actually mimi nilikuwa sipendi kwanza kurecord.
Okay.
Furaha yangu ilikuwa tu ni kulead worship kanisani. So unaona, kwa hiyo mambo ya kurecord, actually nilikuja album kwanza nikiwa sehemu tulifanya album ya mimi nilifanyaga album ya kwanza kabisa ambao watu hawakuijua. Ilikuwa inaitwa Tutakaribishwa Kwake.
Tutakaribishwa Kwake nimefanya mwaka 99.
Okay.
Ndo albamu yangu ya kwanza ambayo niliamua kwenda studio.
99.
Yes.
Okay.
Nikarekodi hiyo album, ilikuwa na nyimbo 12. Nyimbo zingine actually nimezisahau. Ila ilikuwa ina nyimbo nzuri sana hiyo album. Natamanigi mtu ambaye kama yeyote anayenisikiliza ana hizo nyimbo anipatie, yani mimi nitaziomba.
Akupatie. Master ulipoteza.
Master sijui hata iko wapi. Lakini najua kuna watu wanazo hizo nyimbo. Ni nyimbo nzuri sana ambazo nilitamani hata kuja kuzifanya upya tena. Kwa sababu zilikuwa na mafuta yake. Ya albamu hiyo ya Tutakaribishwa Kwake. Kwa hiyo huo muda mwingine kwa kweli ilikuwa na hudumu kanisani, nafanya huduma kama kawaida, lakini kwa rekodi sasa hii ambayo zilikuja kujulikana sasa ni 2000 na hapo.
Ukumbuke hata nyimbo moja kwenye hiyo albamu ya zamani?
Nakumbuka tenzi tu, nyimbo za wokovu.
Sawa.
Tutakaribishwa kwake, tutakaribishwa kwake, tutakaribishwa kwake katika kutano kubwa huko juu. Ya hiyo
Kwa hiyo pambio nini ukumbuke hata moja?
Pambio yale amefanya ndani yangu, hakuna awezaye kunitendea.
Kaka hiyo nyimbo tumeimba sana, kumbe bwana ifanyaga na John Lissu.
Hivi kwamba wewe ndio uliitunga?
Yes.
Bwana mmeshtuka ndio bwana eh?
Bwana, kuna namna fulani John Lissu namba yako inabidi iwe public.
Kwa
Ili watu wao wanatuma tu mafungu ya sadaka.
Wanatuma sadaka.
Yaani watu wanatuma tu mafungu ya kumi. Yaani haiwezekani nchi nzima hii East Africa.
Hiyo nyimbo imeimbwa kaka, nakumbuka yani
Yale aliyotenda ndani yangu.
Ndio ilikuwa kwenye hiyo album sasa Tutakaribishwa Kwake.
hiyo sasa kaka inabidi uirudie. Hiyo si unaikumbuka.
Ishaimbwa sana.
Sasa imeshaimba kiasi kwamba hata akiimba anaonekana amekopi.
Ataonekana amekopi.
I say, okay. Sawa sawa.
Sawa sawa.
John Lissu, wewe ni mtu ambaye kwenye mziki wa Injili ulianza hizi mambo za production. Mimi binafsi sasa hivi naomba ni declare interest, nimeinvest kwenye mambo ya production. Yaani vile vitu ambavyo, asante, namshukuru Mungu.
Hongera sana. Najua kazi yako ni njema sana.
Oh, asante sana. Lakini mimi nimesema leo asubuhi, nimesema waliotufungulia njia ni wakina John Lissu. Wenyewe walianza kama waimbaji, lakini wakina John walivyofungua hizo platform, hayo majukwaa, na hadi watu wengine tumeingia huko tunapata mkate wa kila siku na hapa na pale. So we are so grateful for that. Wakati unaanzisha hicho kitu, ulionaga hii stream kubwa hivi ya kiuchumi ambayo ungeweza kuileta? Waimbaji, back vocal huko nyuma, producers, directors. Nimeona Amigo huko alikuwa anakupigia drums in those days. Amigo, lakini sasa hivi ndio music director.
Video director.
Yes, video director. Watu wengi wamepata ajira, investment kubwa zimeweza kufanyika. Uliliona hili kipindi unaanza kweli?
Actually sikuliona, lakini mimi nilichokuwa natamani ilikuwa natamani kufanya ibada. Ya kipindi hicho mimi nilikuwa naangalia sana DVD za live. Wakina Hillsong, ya nyimbo mbalimbali. Yani ndio ilikuwa ni kiu yangu. Yani nikiingia popote na ilikuwa naagiza DVD popote.
Inspiration.
Yani hata iwe shilingi ngapi nitainunua, ili mradi tu nimeangalia hiyo live watu wanafanyaje. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nikawa natamani sana. Wakati na rekodi albamu yangu ya pili ambayo ni ya kwanza inayojulikana, inaitwa Jehova Yuhai. Kwanza nirudi nyuma kidogo, maisha yangu yalikuwa magumu huko nyuma, hiyo miaka 2000 hapo 2000. Yani ilikuwa kupata 200 300 ilikuwa ni issue sana. So unaona, lakini nikaendelea kumtumikia Mungu katika ugumu huo. Na nakumbuka siku moja wakati nimelala, ni kama malaika walikuja wakaniambia, John, sisi tumetumwa kuja kukufundisha wimbo.
Yes.
Okay.
Nikawauliza, ni wimbo gani? Wakaniambia wimbo unaitwa Jehova Yuhai. Actually kama nimelala lakini sijalala. Ni kitu ambacho nakiona kabisa kabisa kabisa. So unaona. Kwa hiyo katika ule ugumu wa maisha nikafundishwa ule wimbo wa Jehova Yuhai. Nakumbuka ilikuwa ni Ijumaa. Jumamosi nimepangiwa kanisani kwangu DPC kwenda ku lead worship. Kuongoza ibada ya kusifu na kuabudu Jumapili. Kwa hiyo ule wimbo nilivyofundishwa, Kwanza walivyopiga ni muziki ambao mimi sijawahi kuusikia kabisa. Baada ya kumaliza wakazima muziki, wakawa wananiangalia. Nikaanza kuomba sasa wanipigie niimbe huo wimbo. Sasa wakati naomba wakatoweka. Wimbo nikaukumbuka. Nilivyoenda kuimba kanisani Jumapili.
Yeah.
Ai, tuliimba wimbo moja mpaka ibada ikaisha.
I see.
Yaani ni pastor anasema tu, John, turudie. Turudie, turudie. Siku ile hapakuwa na mahubiri. Mahubiri ilikuwa ni huo wimbo wa Jehova Yuhai.
Yes.
So unaona wimbo wa praise, watu wanalia, watu wanaguswa, watu wanapona. Kwa hiyo baada ya pale nakumbuka kuna mama mmoja akaniambia, John, nakupa hela ukarekodi huu wimbo. Akanipa 500,000. Ni hela ambayo sijawahi kuiona maishani. So unaona?
That time, yes. Ni miaka gani hiyo? Ilikuwa ni miaka gani?
Actually nilikuwa 2003. 2003, yes. So unaona, kwa hiyo
Fabian ana miaka 4 hapo.
Jamani.
I'm kidding.
so unaona, kwa hiyo ndio nikaanza process za kurekodi hiyo album ya Jehova Yuhai. Na vitu vingi sana vilitokea. Sasa wakati nimerekodi, mimi na rekodigi studio kwanza, na kuja nafanya live ili kwamba watu wajue nyimbo.
Yes.
Wakati nimerekod audio,
Yes.
kwanza tumepiga mziki studio vizuri.
Nani hapo producer?
Bakunde, alafu studio ilikuwa ni studio ya Asha Baraka, Twanga Pepeta.
FM Studio? Ah, Twanga Pepeta. Shout out to Malkia Nguvu, Asha Baraka.
Yeah.
Enzi hizo Twanga Pepeta ina hatari. Na alikuwa ana support pia gospel kwa upande huo. Sio maana yake.
Yeah, alitupa nafasi ya kurekod.
Yeah, studio zilikuwa ndo zinaitwaje? Studio zilikuwa zinaitwaje?
Studio ilikuwa inaitwa sijui, sikumbuki jina actually, lakini tulikuwa tunajua sijui ni inaitwa nini, lakini ndio hiyo studio ambayo nilienda kurekod.
Okay. Okay.
Sasa tumerekod, tumemaliza kurekod kabisa, tumemaliza kila kitu. Kesho yake nakuja, Bakunde anambia nyimbo zimefutika.
We?
Nyimbo hazionekani kwenye kompyuta, zimefutika zote. Hapo utawapata wapi wanamuziki tena mwanze kukusanyana kuja kupiga tena?
Na ulikuwa ukija kwa kusanya unawalipa.
Sasa nimeenda kukaa kwenye garden kwanza, nimepigwa kwenye jua kwa sababu yani unasikia baridi ghafla.
Kabisa.
Nyimbo 13 zote zimefutika.
Bakunde enzi hizo alikuwa hajaokoka, sio? Alikuwa ameokoka that time.
Bakunde alikuwa actually ilikuwa mimi ndo nimemsalisha sala ya toba, sasa hivi ni mchungaji.
Oh, producer Bakunde. Okay.
Yeah, yani
Enzi hizo mnafanya naye hizo kazi alikuwa hajaokoka.
alikuwa ndo alikuwa hajaokoka bado.
Alikuwa hajaokoka that time.
Yeah, alikuwa hajaokoka.
Nimeshaongeaga naye mimi,
Yeah, alikuwa hajaokoka bado.
Kwa hiyo unafanya muziki wako kwenye studio za kidunia.
Nakumbuka alikuwa hata nyimbo ziki. Yeah. Kwa hiyo saa nyingine Bakunde alikuwa analia mpaka ananifukuza kwanza, hebu naomba muda kwanza. Yaani wakati wa hizo nyimbo yani zinamgusa, anaanza kulia mwenyewe, kazi haiendelei.
Conviction.
Sasa huko hayo ni mengine. Ikafutika. Narudi nyumbani kulala usiku, Mungu akanitokea. Ananiambia, John, album utaita jina gani? So unaona? Nikamwambia album imefutika. Yaani tunaongea. So unaona?
Na ulikuwa umepiga album nzima ile.
Nikamwambia album imefutika, sasa kuna jina gani tena la kuita album imefutika?
Ulijibu vizuri.
So unaona? Akarudia tena mara ya pili, album utaita jina gani? So unaona? Nikamwambia nitaita Jehova Yuhai. Mara ya tatu alivyoniuliza album utaita jina gani, nikajibu nitaita wewe. Niliposema nitaita wewe, huruma sikujua nini kilitokea kwenye chumba changu.
Yes.
Kwa sababu nilikuwa actually kama nimekufa for 2 days, niko ndani. Pastor Safari alikujaga kunichungulia ya kwamba huyu kijana bwana hajaonekana kanisani. So unaona? Lakini ilikuwa ni issue, yani nimeenda kanisani siku ya Jumapili ninatetemeka. Nikarudi nyumbani nimeshindwa kukaa hata kanisani kwa sababu ilikuwa natetemeka. Ile sauti, ile uwepo. Alafu baadaye nilivyoshtuka nikasikia sauti inaniambia rudi studio ukarekodi hiyo wewe.
Kwa hiyo tukarudi nikawatafuta wakina Amani, wakina yeah.
Amani Kapama. Okay.
Amani Kapama ndo alipiga album hiyo ya drums, wakina Dani Silanda wapiga bezi, sijui actually solo nilipiga mwenyewe, sijui wakina nani wengine, Mpelo alipiga bezi yeah.
Silande.
Kwa hiyo hiyo album ndo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo huko ndiko tulikotokea, vitu vingi vilitokea. Ni story ndefu, tukisema tuongee hapa muda utaisha.
Kwamba mtumishi, hakuna mtu aliyeuona uso wa Mungu akapona. Mtumishi, ndio kilichokuwa kinataka kutokea. Hapo ni sauti, presence, sauti tu ya Mungu.
Yeah, na hiyo ni sauti. Yeah.
Natamani kujua those encounters ambazo ulikuwa unakutana nazo
Siku mbili
Yeah.
kipindi hicho.
Yeah.
Sasa hivi bado huwa unazipata?
Kabisa. Kabisa.
kabisa.
Kwani wenzetu waga wanafanyeje?
Yeah.
Sisi tunafanyaje? Mbona tunaomba sana sisi jamani?
Kuomba actually
Nifunge siku ngapi au nifanyeje?
The last encounter ilikuwaje? Natamani pia
mimi sio mwana maombi kivile. Lakini actually ni neema labda. Tunaweza tukaishia hapo, ni neema ya Mungu. So unaona inatubeba kwa sababu huwezi kusema ni lazima ujue ya kwamba okay, mahusiano yako na Mungu yako vipi na Mungu anafanyaje kazi. Biblia inasema ya kwamba wanaoijua sauti popote wewe, huruma sio kwamba hausemeshwi na Mungu, unasemeshwa na Mungu.
Of course. Nasema tunataka hiyo encounter physical hiyo.
Kila mtu anasemeshwa. So unaona haitokei mara nyingi, lakini inatokea.
Favi amekuuliza mara mwisho ilikuwaje la kama unaikumbuka.
Sasa hizo ni zangu. Yeah.
Amekataa kuambia.
Basi sawa. Kaka,
Sawa sawa, muda wetu unatuishia jamani. Yaani kwanza tumeanza lakini muda unatuishia. Sasa naomba nikuulize kitu kimoja. Tunashukuru sana. Tumeona of course umekuwa legend general kwenye muziki wa Injili kuanzisha kwa miaka 30 na kufikia hapo. Lakini pia umekuwa general kwenye kitu kingine kikubwa, kutusaidia kutuletea international artist hapa Tanzania. Imekuwa ngumu kiasi gani kuwaleta international artist hapa Tanzania, au imekuwa rahisi kiasi gani kuwaleta international artist hapa Tanzania, ukizingatia hata huyu aliyetoka hapa Tanzania muda sio mrefu, Mercy Chino, wewe ndio ulifanikisha kuweza kumleta.
Yeah. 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 Yeah.
na experience ya kufanya kazi na hawa watu ikoje ukilinganisha
Yes.
Na je, collabo zinakuja huko nje?
Yes. Kwa sababu tunaona ulimleta Sinach,
Yes.
Yeah.
lakini pia umefanikiwa kumleta pia Mercy Chinwo.
na jambo letu lingetiki? Alikuwa anakuja mzee mmoja hapa.
Okay.
Nisimseme.
Labda atatuambia, utuambie jambo la huyo mzee pia.
Actually sijui, labda ni neema kwa sababu mimi nimewatafuta tu nikaongea nao na nilipewa jukumu kama huyo wajuzi walijaribu kutafuta wakashindwa. Kwa hiyo mimi nikamwambia basi niachieni nijaribu kumtafuta, pengine nikafanikiwa. Kwa hiyo na nikampata, nikaongea naye na tukafanikiwa, akaja.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kusema ya kwamba ni labda kuna kitu special mpaka amekuja. Wale wana makubaliano yao, ukimiti makubaliano yao watakuja. Ya kwamba watu kama wana uthubutu wa kuwaleta, ila ni watu ambao ni expensive, ni ghali. Yani ni ghali kwa miziki yetu ya Tanzania.
Yeah.
Ukithubutu kufanya hivyo manake una riski. Sawa, una riski kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Inakuwa kama dola ngapi hivi yani?
Just round off. Usije exact.
Yani sio lazima exact, lakini yani kwa mfano mimi nikiwaza hivi nimlete
Yeah.
Around
nijiandae labda na shilingi ngapi hivi?
actually wao kama mimi ilibidi ni bargain sana, lakini wako kwenye 40, 30, 50. So unaona eh?
Dola 1000.
Yeah, hizo ni dola 1000. Yani hapo toa usafiri, toa hotel, toa chakula, yani hiyo ni take home.
Mimi natamani hiyo toto kwamba chakula, usafiri, kukaa, malazi, kila kitu.
Yeah.
Yaani mtu anatakiwa kujipanga around ngapi?
200.
Milioni 200.
Yeah.
Yaani kama unafanya event
Dola, ngoja, dola milioni au milioni.
milioni 200 T shilling.
T shillings Milioni 200.
Yeah, yani kama unataka kufanya event kwa sababu kuna venue
Hapo wewe umefanya event ngapi? Kwa dola 200 wewe umefanya event ngapi?
Nyingi sana. Yaani hapo nyingi sana.
Milioni 200. Mtu wa Mungu ametusua event kama tatu fulani hivi kubwa.
Yani kabisa.
Kubwa sana.
Yeah. Kwa hiyo ni hivyo Huruma. Kwa hiyo watu kama wapo ambao wanahitaji kuleta watu kama hao, kwa kweli tutabarikiwa sana. Unajua Tanzania tuko nyuma kwenye nchi zingine, waimbaji wakubwa kama wale wanaenda wanarudi.
Yeah.
Yeah.
Na wewe ukienda kwenye nchi zingine, experience ya wewe unavyofanya kazi na wao akija kwetu na wewe ukienda, iko sawa?
Haiko sawa.
Watu wa Mungu naombeni mawazo. Na muda umetuishia kabisa, we out of time and na mtu wa Mungu bado hatujamaliza naye. Tuna mambo mengi. Favi, tushauri, tufanyaje?
Kaka tubariki arudi Jumapili. Ndo kwanza tumefanya intro.
Kuna wazo hilo, ila kuna wazo kwamba tunaweza tukatoka hapa tukaweka vikochi hapo tukarekodi vyote tunavyotaka tukamaliza.
Aha. Either of the two.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi brother, tukushukuru kwa kufika.
Asante sana Huruma.
Mungu akubariki sana. Unajua tuna mengi ya kuzungumza ambao Watanzania wangetamani kupata hiyo experience. Na mimi itabidi tufanye hiyo kitu.
Yeah.
Kwa namna either of the two.
Mi kwanza nawashukuru sana Clouds.
Yes. Naam.
CLOUDS Media Group kwa kweli wamekuwa baraka sana kwenye mwili wa Kristo, pamoja na kwamba wanafanya vingine, lakini sisi tulio upande huu huku tunabarikiwa sana.
Naam. Ndio.
Kama mimi John Lisu, Clouds imenibeba sana, imenisapoti sana.
Ndio. Naam. Naam.
Huruma nafikiri anajua.
Mungu ni mwema.
Yeah, kwa hiyo mimi nawashukuru sana sana sana. Yeah.
Amina. Asante sana. Tumekuwa hapa toka saa 12 asubuhi na tunashukuru wageni wetu wote wamefika na tumeweza kuzungumza nao kwa jinsi tulivyoweza kuzungumza. Naamini wewe hapo ulipo umebarikiwa, kama upo kanisani au kama ndo unaenda kanisani unakaribia kuingia kanisani au kama ndo umetoka. Mungu akubariki sana. Sisi waga tunaanza saa 12 asubuhi mpaka saa 3 and then tunawaachia wengine wanaendelea. Clouds FM iko hapa hapa inaendelea kukuhudumia wewe. Huruma Charles ni jina langu.
Tim Sambo ni jina.